Tunakunywa. Hivi mnajua hizi bia analipa nani?
Sijui nani, sisi viti virefu bia zinakuja tu.
Nikiongea mie, Amina Mbea, Amina Mbea, mwiteni mhudumu mumuulize.
Dada mhudumu.
Abe.
Samahani kwanza. Sasa useme tu nani?
Hey, mhudumu anakuja. Ngoja nikae kwanza.
Eti dada. Alo, kuagiza ulete bia hapa nani?
Kuna mbabu ndo kaagiza hizi bia.
Mbabu. Yukoje?
Mrefu, kavalia mzula, afu ana ndevu.
Itakuwa nani?
Isije kwa babu wa Skola.
Unashangaa nini babu yako Skola?
Hey. Hivi babu mimi anatafuta nini? Kila sehemu nilipo yupo. Kila sehemu yupo. Anijua twendeni. Shida, shida. Anapa chafu. Kula tu shida. Mimi ndo naniweza.
Jamani, wewe ngoja mimi nikubatize wewe babu wewe. Sasa subiri. Kwani wewe ulimpendea nini?
Wewe vipi wewe? Nimpende nini? Simwambie babu mchawi ah?
Wewe nawe acha tamaa, hebu mwagie huyo.
Twendeni.
Na siku nyingine ujifunze. Skola. Si uliniambia utanisuka.
Unajua nimechoka mimi sasa hivi.
Si uliniambia utanisuka.
Jambo ni hili. Na kusuka mabutu mabutu. Baadaye ukivaa wigi dogo uende ukachekeshe jamii. Jua kabisa uvae wigi la mcharuko.
Si utanipa?
Wewe kwa kuna shida?
Hmm.
Minywele yenyewe michafu, kuambukizana tu mafua.
Sema wewe inanuka yani mimi sijui kama sitapata TB jamani.
Sasa mbona kunisimanga?
Au niache?
Nisuke.
Ah. Hey, inuka kwanza. Kuna kitu najua nilisahau. Hivi mnajua mimi siku hizi sio mbea. Yaani mimi saizi si mbea kabisa.
Unamaanisha wewe kuacha umbea?
Sasa nilisahau mpaka kuwasimulia ile jambo zito. Bwana wewe, asubuhi alikuja kibabu hapa. Kibabu kilikuja asubuhi. Hicho kibabu chenyewe kimevaa na kikofia hapa, sijui kibakuli, sijui kidudu gani.
Alikupa shilingi ngapi?
Yaani wewe unawaza kuuza tu. Yaani ulipokaa kuuza, kila kija kibabu kija mwanaume unawaza tu alinipa shingapi.
Ndio jambo la msingi.
Sikiliza sasa, babu alipokuja kwa kibabu kinaniambiaje? Skola, kuna mtu anataka kukuoa.
Hey, gonga kwanza mwenzangu, gonga na
Nikasema
Wewe nawe nini?
wewe.
Skola mie anataka kuolewa. Nani wasona macho akaniona? Sasa basi, ananiambia nataka kunioe kwa kibabu.
Hata sikushauri mwenzangu.
Sikilize mchawi huyu. Mchawi.
Olewa bibi, bahati hairudi mara mbili.
Sasa basi, mimi nilivyomuuliza, ehe, huyo kibabu, huyo mtu yupoje? Ah, ni mzee kuliko mimi. Yaani manake ni kibabu kibabu tena. Haya, ana hela, ananiambia ana miela. Unajua ana miela? Yaani ana hela hatari. Nikamwambia haina shida. Kama ana hela mlete.
Skola, humu ndani hatuli.
Hapa mke mmempata.
Atunyi.
Sikiliza, kupata kwangu mimi, kuolewa kwangu mimi, wewe ndo kufuata mafanikio. Kwa sababu mimi ninavyoenda kuolewa na kule kuna hela, si nitakuwa nawalisha humu ndani?
Ndio.
Na walipia pango mwaka mzima. Humu ndani mafriji manini manini manini, yani takataka zote zipo humu ndani. Niolewe nisiolewe?
Olewa bibi.
Hapo kidogo unanishawishi.
Niolewe nisiolewe?
Olewa.
Olewa.
Sasa
Hapo umenishawishi.
Ehe.
Hapo patana.
Shangazi anapiga.
Haya, ongea naye.
Alo. Alo shangazi.
Habari za huko?
Safi, shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Ah, si tuko poa, sijui nyie huko.
Ah, salama tu. Yaani muda ule tulikuwa tusikilizani, nilikuwa ninasikia tu koko koko. Sasa sijui ilikuwaje hata sielewi.
Shangazi bwana, hapa nyumbani leo alikuja kibabu.
Ehe. Kinasemaje?
Kinaniambia Skola, kuna mwanaume anataka kukuoa.
Unataka kuolewa?
Lakini sasa shangazi, mwanaume mwenye kibabu.
Sasa wewe unaangalia kibabu, unaangalia hela. Wewe cha msingi hela. Kama ana hela basi olewa naye.
Yaani shangazi yangu nilijua tu ulivyokuwa mpenda kula wewe.
We, kwa hiyo Mimi safari nakula ngondolo.
Hapa tutakula safari.
Ngondolo. Mimi lazima nipende kula. So unajua tena unaambiwa sherehe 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 kulia. Kwa hiyo hiyo haina tabu. Kwa hiyo hapo kilinkaendelea.
Na msingi hapo naona tu wewe kuja mpokee cha kwenu mapema.
Hiyo hakuna tabu. Yaani mimi kesho asubuhi asubuhi mimi ninajimu kwenye hela tena. Ninajimu asubuhi asubuhi hapo mimi ninakuja.
Haina shida shangazi yangu. Sasa mi baadaye nitakutumia hela nauli.
Basi hiyo haina tabu.
Haya poa.
Haya sawa.
Haya poa. Nitaka nishangae shangazi anapopenda hela.
Hivi unajua mimi nijua ni utani eh?
Utani? Wewe subiri nitakapofunga mtaa.
Skola huyo.
Haya, lete bichwa lako tulimalizie nawe. Ndugu zangu, kama kuna mtu nimemkosea, naomba nisamee sana. Na mimi kama kuna yote anahisi amenikosea, mimi nimeshamsamehe. Nachoomba sasa, jambo langu naomba liende vizuri. Yaani naomba liende safi kabisa, bila shida yoyote.
Aswa? Lakini kwani mwanangu mwanamume huyu anikuja hapa huyu, we mwenyewe je unamfahamu?
Nimjue wapi shangazi? Yaani mimi mwenyewe simjui. Mimi nipo kama wewe, atakapokuja hapa ndo tutamuona sasa. Maana mimi nimepita na wengi leo Juma, mara Sumani, mara nani, ko sijui nani. Ambaye amenielewa atakuja ndo nitamuona sasa. Nakwambia.
Yaani ninakwambia hivi, yaani wewe ndo umenizoa. Yaani umefanya ya?
Hilo hata mama aliniambia, yaani wewe shangazi yako mtu. Nakwambia. Hey.
Nyinyi mniletee heshima hapa. Mmesikia? Zimeona heshima inayoletwa hapa hiyo. Mniletee heshima yangu hapa. Asa wewe hapo wewe.
Odi nyumbi. Odi.
Karibu, karibu.
Asante bwana.
Karibu mpaka ndani.
Asante.
Karibu sana bwana wewe, karibu sana.
Kumbe yenye tabu ya.
Karibu sana. Wewe. Heshima uleta.
Odi bwana.
Karibu sana.
Asante.
Mpisha kwanza mgeni akae. Karibu sana.
Asante bwana. Salamu alaykum.
Alaikum salamu.
Aro. Marhaba bwana wewe. Marhaba mjambo. Safi safi. Naona kuna vijana wako bwana.
Unaona mwenyewe.
Kama kawaida. Aro, na umejitahidi kuzaa tufiki wa hindi.
Kwanza mimi mwenyewe unanionaje? Mimi mwenyewe nipo kama mzungu. Kwa nini nizae watoto ovyo ovyo? Nazaa chombo, nazaa vyuma tu ndani humo.
Safi. Sasa bwana wewe, mimi bwana sitaki kuchelewa. Wala sina mambo mengi kama nilivyokuambia tulivyokiongea vile.
Ndio.
Bwana wewe, hii bwana.
Karibu sana, karibu sana. Lakini inasomeka hii.
Bwana wewe, bahati mbaya mimi bwana sijasoma. Sikuvaa miwani kwa hiyo sasa bwana wewe usomege umo. Sijasoma mwenzako shule sijaenda.
Hii bwana inasomeka hii. Hii bwana wewe inasomeka.
Sawa sawa.
Ikombolete aye aye ikombolete. Bwana wewe inasomeka. Hii bwana wewe hii inasomeka hii.
Hii komboleji.
Hii inasomeka hii. Hii kombolete bwana wewe. Mulete.
Sawa. Huo ulinzi huo.
Sasa haya mambo haya yamewezekana. Umeelewa? Mimi bwana ninakukaribisha sana nyumbani hapa, lakini huyu mtu sisi hatumjui. Mimi hapa binafsi, mimi hapa simjui. Kwa hiyo ninaomba nimfahamu huyu mtu huyu aje hapa tumuone.
Sasa bwana wewe umjue wewe.
Kwa hiyo
Si nitaka mjue mwenyewe anamjua huyu.
yeye huyu anajua, lakini mimi simjui. Eti nyinyi si aje hapa hapa tumuone. Anatakiwa aje hapa ili tuweze kumuona hapa.
Hapo sawa. Sasa kuhusu hili bwana, mimi bwana wewe hata simu sina. Simu sina. Ili tu namba yake ndiyo aliandika huko.
Soma namba hizi, ukiona sehemu pameandikwa bwana harusi, ndio huyo huyo. Bwana harusi ndio huyo huyo.
Hebu kwanza angalia kwanza. Soma kwanza.
Ukiona namba imeandikwa bwana harusi idipo. Dipo nipi niongee naye mimi.
Inaita hiyo.
Asante. Ewa. Tena hivi ninavyolia di di. Bwana wewe. Bwana wewe, mimi namshukuru Mungu bwana nilifika salama nje tupo hapa. Sasa bwana wanataka na wewe uje wakuone bwana wewe. Kunishangaza hapa kuna washemeji zako hawa uje wakuone. Basi hakuna shida. Haya bwana wewe uje. Haya bwana.
Yakai mbali.
Ah, unafiki yuko mbali? Ni amenileta yeye mwenyewe ili sasa ye yani kiustaarabu ni yeye nimemwacha bondeni kwa. Nikamwambia wewe hutaki kwenda pale siku ya kwanza. Wakikuhitaji ndio utakuja. Na kama nda machare. Sawa sawa.
Karibu. Karibu sana, karibu mpaka ndani. Nakukaribisha sana.
Samani. Hivi wewe ukoje wewe? Mbona uko shetani? Kila sehemu upo. Leo kuna mtu anataka kukuleta kosa. Yaani hapa mgeni anakuja, wewe unajileta. Wewe shetani toka nje. Shangazi, huyu ndio yule mwanaume nilikwambia siku ile. Ndio huyu hapa. Asokuwa na akili huyu.
Kweli mama nani wewe mama? Nigawie posho hii.
Subiri kwanza.
Shangazi, huyu ndio nakwambia yule mjinga. Yule mwanaume mjinga mjinga ndio huyu hapa sasa hivi.
Ndio mwenye mitego.
Ndio huyo, huyo.
Yaani na matusi mnakwenda kumpa. Bwana unasiki wewe shangazi wewe. Sijui shangazi sijui. Nasema hivi nipe hela hiyo. Yaani huyu ndiye aliniambia mimi nilete hela hapa.